Ule wakati wa kukualika katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2 umekwisha wadia. Uko nami Charles Hillary, tukiwa na matumaini hamjambo, tunawaalika.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Kadri jinsi ambavyo alivyokuwa anahojiwa, akagundua kwamba hana maelezo sahihi,
TAKUKURU ya msaka afisa wake anayetuhumiwa kujilimbikizia mali isivyo halali.
Alituambia kwamba hatukufuata the right protocol.
Ripoti ya Watanzania wanaofanya kazi za ndani Uarabuni yazuiwa kuzinduliwa.
Kuanzia leo hii ni marufuku taasisi hiyo kujihusisha na uchakataji.
Viongozi wa taasisi inayodai kutoa mikopo kwa elimu ya juu washikiliwa polisi.
Na hofu ya mapinduzi ya tanda Zimbabwe, wanajeshi wazagaa na vifaru mitaani. Unajua.
Naam, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imetangaza donge nono la shilingi milioni 10 kwa yeyote atakayefanikisha kukamatwa kwa aliyekuwa mhasibu wao Geoffrey Gugai ambaye ametoroka wakati akiwa anaendelea kuhojiwa juu ya mali anazozimiliki. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, naibu mkurugenzi wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo amesema mhasibu huyo amejipatia mali nyingi kinyume cha sheria ya utumishi wa umma na mali hizo kwa sasa ziko chini ya ulinzi. Baadhi ya mali anazomiliki mikoa mbalimbali ni nyumba zaidi ya 5, viwanja zaidi ya 30 na magari 5.
kwa sababu kuwa na mali sio tatizo. Tatizo umezipata vipi? Una maelezo yanayojiridhisha, yanayojitosheleza namna gani umepata hizo mali. Umekusanya ushahidi ambao unathibitisha kabisa hizi mali ni za kwake. Kwa mujibu wa sheria, kama nilivyoeleza mwanzo, mtumishi wa umma ambaye anatumia ofisi yake kujipatia mali nje ya uwezo au nje ya kipato alichokipata ni kosa kwa mujibu wa sheria. Sasa sisi baada ya kugundua haya, alianza kuonyesha ushirikiano. Aliwahi kuchukuliwa maelezo, lakini baadaye kadri jinsi ambavyo alivyokuwa anahojiwa akagundua kwamba hana maelezo sahihi na yenye ukweli, akaamua kukimbia. Tumekuwa tukifuatilia nyendo za Bwana Gugai kwa muda mrefu, na katika kufuatilia tumekuwa tukipata taarifa kwamba amekuwa akikimbilia Kongo, lakini katika utaratibu ambao usio rasmi, kwa sababu ili uende nchi ya jirani utatumia nyaraka za kusafiria na kumbukumbu zako zitabaki kwenye ofisi za uhamiaji, lakini ukienda kwenye ofisi za uhamiaji umpati. Kwa hiyo hizi ni taarifa ambazo tumekuwa tukizikusanya siku kadri jinsi zilivyokuwa zinakwenda na ambavyo tumekuwa tukimtafuta.
Mbali na hilo, wanahabari tukataka kufahamu hatua zinazochukuliwa na TAKUKURU baada ya waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamis Kigwangalla kudai bungeni kuwa aliyewahi kuwa waziri wa maliasili na utalii Lazaro Nyalandu achunguzwe kutokana na baadhi ya tuhuma dhidi yake.
La Mheshimiwa Nyalandu ndio kwanza na sisi tumelisikia kutoka vyombo vya habari na kupitia bunge, lakini hatusiti kufuatilia kwa sababu ni tuhuma ambazo zimetolewa, na sisi kama taasisi lazima tufuatilie, tujue ukweli, na kama kuna matatizo yote katika tuhuma hizo, basi chombo hiki kiko imara kuweza kuchukua hatua zinazostahiki.
Akafafanua pia swala la uchunguzi wa vielelezo vya mbunge Joshua Nassari juu ya tuhuma za kurubuniwa kwa baadhi ya madiwani mkoani Arusha.
Kwa hiyo uchunguzi bado unaendelea, tunaufanyia kazi, na pale ambapo upelelezi utakuwa umekamilika, basi hatua zitafuata zingine za kisheria.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imesitisha utoaji huduma kwa taasisi ya TSSF inayojinadi inaweza kutoa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu, huku ikiliagiza jeshi la polisi kuwashikilia watendaji hao kwa ajili ya upelelezi zaidi. Naibu Waziri wa Elimu William Tate Ole Nasha ametoa maagizo hayo mbele ya waandishi wa habari mjini Dodoma, akisema wamejiridhisha kwa kiasi kikubwa taasisi hiyo haina uwezo wa kutoa mikopo kwa wanafunzi, bali wanatumia mwamvuli wa mikopo kutapeli wananchi. Naibu waziri huyo amesema TSSF imesajili jumla ya wanafunzi 198 ambao wapo katika vyuo mbalimbali wakiahidiwa kupewa fedha wakati taasisi hiyo haina uwezo huo. Alan Silvery anayo taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Za hivi karibuni, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako akiwa bungeni alikanusha uwepo wa taasisi inayojihusisha na ukopeshaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Lakini leo hapa mjini Dodoma, naibu waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Ole Nasha ametolea ufafanuzi kuhusu taasisi hiyo na kuagiza jeshi la polisi kuwatia nguvuni wahusika wa taasisi hiyo.
Kuanzia leo taasisi ya Tanzania Social Support Foundation inasimamishwa kutoa mikopo au kufanya mchakato wote wa kujaribu kutoa mikopo. Na viagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuanzia dakika hii wawatie nguvuni viongozi, watendaji wa taasisi ya Tanzania Social Support Foundation.
Mkurugenzi wa taasisi hiyo Donat Sala amepata nafasi ya kuzungumzia tuhuma hizo huku akiahidi kuwa wamesajiliwa kisheria, jambo ambalo naibu waziri hakuridhia.
Hata shilingi 10 iliyotumika. Na la pili, tunao uwezo wa kuhakikisha kwamba ndani ya muda ambao serikali itasema kwamba fedha hizo zirejeshwe, ziweze kurudi na taratibu nyingine ziweze kuendelea.
Dakika chache tu mara baada ya naibu waziri kutolea ufafanuzi swala hilo, vyombo vya ulinzi na usalama vilifika katika ofisi za naibu waziri Ole Nasha na kuwatia nguvuni wahusika wa taasisi hiyo ambao wanajihusisha na masuala ya utoaji wa mikopo, ambapo wametiwa nguvuni kwa ajili ya upelelezi zaidi. Hata hivyo, naibu waziri ametoa wito kwa taasisi ama watu wanaojihusisha na masuala ya utapeli kuacha tabia hiyo mara moja kabla hatua za kisheria hazijachukuliwa.
Tume ya Sayansi na Teknolojia nchini COSTECH imezuia uzinduzi wa ripoti ya taasisi ya shirika la haki za binadamu ya Human Rights Watch juu ya hali ya Watanzania wanaofanya kazi za ndani nchini Oman na katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Ripoti hiyo ilipangwa kuzinduliwa leo jijini Dar es Salaam. Estabela Malisa ameshuhudia tukio hilo.
Ilikuwa ni majira ya saa 4 asubuhi, waandishi wa habari wakijitokeza katika moja ya hoteli hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupokea ripoti ya Watanzania wanaofanya kazi za ndani nchini Oman na katika nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu UAE iliyoandaliwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Human Rights Watch. Waandishi wakiwa wanaendelea na majadiliano na kusoma ripoti hiyo ambayo imeandikwa kwa kifupi kuhusu Watanzania hao kunyanyaswa kwa kufanya kazi kama mashine na wengine wakidai kuingiliwa kimwili, ndipo akajitokeza afisa habari wa taasisi hiyo na kuwatoa hofu wanahabari.
Ngoja nikueleze juu ya ripoti. Sawa.
Lakini wakati mvutano nje ukiwa unaendelea kati ya maafisa wa COSTECH na polisi dhidi ya watu wa taasisi ya Human Rights Watch, ndipo wanahabari tukaelezwa kilichokuwa kinaendelea ukumbini hapo.
Tumewaita kwa ajili ya press conference ambapo tulikuwa tunazindua hii ripoti, kufanya kazi mithili ya roboti, unyanyasaji wa watumishi wa ndani wa Tanzania nchini Oman na Umoja wa Falme za Kiarabu. Lakini leo asubuhi kuna maafisa kutoka COSTECH ambao wamekuja wametuambia kwamba hatukufuata the right protocol kwenye research Na kwa hiyo hatutaweza ku launch ripoti leo. Tumekuwa na mikutano na ministry tofauti za hapa Tanzania, Foreign Affairs tumemeet now. Ila leo asubuhi ndio tumeambiwa kwamba hatukufuata the right protocol.
Nje ya ukumbi, mmoja wa maafisa wa COSTECH aliyejitambulisha kwa jina la William Kindegeta akafafanua kilichowaleta.
Kuna utaratibu wa kufanya utafiti. Kumbe kwetu sisi ukitaka kufanya utafiti wote, uwe wa social, uwe wa sayansi, uwe wowote, COSTECH ndio wenye mandate, wanapitisha zile tafiti ambayo unaandika ile dokezo lako, unaweka na unajaza na fomu, na vile vile unaweka na CV yako, tunataka kujua wewe ni nani. Inapitishwa katika utaratibu unaotakiwa. Kuna komiti kabisa maalum kwa ajili ya kupitisha hizo tafiti. Baadaye ndio unaruhusiwa kufanya utafiti. Na ukishapata hiyo, kama sio Mtanzania, unabidi uende immigration, uhamiaji, na uhamiaji vile vile wakupe kibali cha ukazi. Sasa inavyoonekana mtafiti hakuweza kufanya hivyo.
Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Kupata ufafanuzi zaidi tumemwalika huyo afisa mawasiliano wa Human Rights Watch Audrey Wabwire kuweza kujua juu ya kuzuiwa kwao kufanya uzinduzi wa ripoti hiyo.
Tumekaa nao, tumezungumza kwa muda mrefu. Wametueleza kwamba utafiti wowote ambao unafanywa Tanzania lazima mtu apate hiyo kibali. Ila pia wamekubali kwamba kuna watu wengi ambao wanafanya utafiti hawapati vibali. Na kazi ya Human Rights Watch huwa tunajaribu kadri ya uwezo wetu kufuata procedures za nchi ambazo tunafanya kazi yetu. Na mtafiti ambaye amefanya huu utafiti ambao ulikuwa unaangazia unyanyasaji wa watumishi wa ndani ambao wanatoka Tanzania wanaenda kazi kule Uarabuni. Alifanya huu utafiti hapa Tanzania, amezungumza na maafisa wengi tu wa serikali, amezungumza na wakala wa uajiri, amezungumza na watumishi wa ndani wenyewe kwa muda mrefu, kuanzia mwaka jana hadi mwaka huu amekuwa akifanya utafiti huu, hajaifanya kwa siri. Ndio maana sisi leo tumemweleza kwamba tumeifanya huu utafiti, hatujaficha kwamba tuko hapa Tanzania kwa ajili ya hiyo kazi, na hata tulipokuwa tunawaita waandishi wa habari ni kitu ambacho hatujafanya kwa siri wote. Ndio maana tulishangaa kwamba at the last minute ndio wanatokea na wakutuambia kwamba sasa hatuwezi kuendelea. Ndio.
Lakini ripoti yenyewe imekwisha toka. Mimi nikitaka kuiona naweza kuiona, mbali ya kwamba mmezuiwa kuzungumza na waandishi wa habari.
Hatujazuiwa kuzungumza na waandishi wa habari, ndio maana niko na wewe sasa hivi. Ripoti yenyewe iko kwenye website yetu ya Human Rights Watch, mtu yoyote ambaye anataka kuiangalia anaweza kuisoma, na waandishi wa habari wameripoti leo, siku nzima wamekuwa wakiripoti. Ndio.
Tatizo nini sasa hapa? Sijaelewa kwamba mlichozuiwa nini hasa.
Tulizuiwa kuendelea na huo mkutano mwenyewe.
Aha.
Ndio.
Lakini nyinyi Human Rights Watch ni shirika ambalo lina uzoefu na mambo haya. Mnazijua hizi taratibu. Kwa nini hamkufuata hizi taratibu za kuitisha mkutano na waandishi wa habari kuwaona COSTECH mpate kibali?
Naam, COSTECH wanasema kwamba kibali hiki kingepatikana kabla wa utafiti wote ufanyike. Ila mtafiti amekuwa akizungumza na serikali, amezungumza nao muda huu wote kwa mwaka zaidi ya mwaka moja sasa, na hakuna mtu ambaye alimwambia kibali hiki kinatakikana, na ndipo hadi sasa hakujua kwamba alipaswa kupata hiki kibali. Lakini hata hivyo hatukuwa na ubaya wowote, ndio maana tuliamua twende COSTECH pale watueleze kwamba tatizo lilikuwa wapi ili tujadiliane tupate way forward. Ndio.
Mnaweza kutudokezea ripoti inasema nini?
Ndio, sio kwamba nawadokezea, maana nimeona wenzenu maripota wengi wameshaandika taarifa yenyewe. Na ripoti yenyewe inaangazia tatizo kwamba, well, sio tatizo, maana Watanzania wengi wanatafuta kazi na wengi, wanawake wengi, maelfu na maelfu wanaenda Uarabuni. Wanatoka Tanzania wanaenda Uarabuni kutafuta kazi. Wanaenda haswa kufanya kazi za utumishi wa ndani, na wanapofika kule wanapata kwamba mambo sio yalivyo katika mkataba ambao wamepewa.
Wengi wanaenda wanakumbana na ubaguzi wa rangi, wengine wanaenda wanabakwa, wengine wanapigwa, wengi wanafanya kazi labda masaa 21 hawapumziki. Na hilo ni tatizo ambalo tumeelezewa na wanawake wengi, zaidi wanawake 50 ambao tumezungumza nao. Na ndipo tulikuwa tunapendekeza kwa serikali ya Tanzania, na tumezungumza na wengi katika mawizara. Tunapendekeza kwamba ni vizuri kwamba mtu ambaye anatoka na kwenda kazi kwenye nchi ya Omani au Falme za Kiarabu anapata training haswa na wakala wa ajira kumweleza kwamba mkataba huu wako unamaanisha hivi na hivi na hivi, na ukipata tatizo unapaswa ufanye hivi. Kisha pia tunapendekeza kwamba mtu akienda apate tatizo lolote aende ubalozini, anapaswa asaidiwe. Maana wengi ambao tumezungumza nao wanasema nilienda ubalozini, nimewaambia kwamba nina tatizo hili ama lile, na wakaniambia kwamba mimi nirudi tu kazini.
Anaitwa Audrey Wabwire, yeye ni afisa mawasiliano wa Human Rights Watch, akizungumza na mwenzangu Charles. Japo inanipa ukakasi, kwa nini uende na wakati unajua kuna mayo mashida? Yaani msichana wa kazi kwa nini aende kule na wakati hizo taarifa zimekuwa zikiripotiwa muda mrefu?
Ni swali zuri na tungewapata wale wanaosaidia kuwapeleka huko wangetujibu hilo.
Sasa tutakutaarifu juu ya kuondoka kwa Lawrence Masha, aliwahi kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi kutoka Chadema hapo baadaye. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ahamasisha viwanda Afrika Mashariki. Kesi za kupinga matokeo ya urais Kenya zarejea tena katika mahakama ya upeo.
Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2, kuna Charles na mwenzangu Ivona. Hofu kubwa imetanda nchini Zimbabwe, huenda jeshi likafanya mapinduzi kutokana na kuzagaa kwa vifaru kwenye maeneo mbalimbali ya nchi hiyo ikiwemo jiji la Harare. Vifaru hivyo vikiwa vimesheheni wanajeshi vimeonekana mitaani siku moja baada ya mkuu wa majeshi Jenerali Constantino Dominic Chiwenga kuonya jeshi litaingilia kati iwapo chama tawala ZANU-PF kitaendelea na mizozo iliyopo. Taarifa zimeanza kuzagaa kwamba maisha ya rais Robert Mugabe yanahesabika, huku watu wake wa karibu wakimuonya Jenerali Chiwenga kuacha kulitumia jeshi vibaya. Nurdin Selemani anasimulia zaidi.
Hii ndiyo hali halisi inayoshuhudiwa katika maeneo mengi ya jiji la Harare na kuzua hofu huenda mapinduzi yamefanyika, kulingana na picha zilizopigwa kwa simu kudhihirisha wanajeshi wameshaanza kutekeleza kwa maneno walichoahidi kutoka kwa mkuu wa majeshi siku moja iliyopita.
The statement is on Vice President Emmerson.
Lakini huyu ndiye anayetajwa kama chanzo cha mzozo huu mpya baada ya Rais Robert Gabriel Mugabe kuamua kumfuta kazi aliyekuwa makamu wa rais Emmerson Mnangagwa, aliyekuwa anatajwa huenda angerithi nafasi ya kiongozi huyo aliyekaa madarakani kwa muda mrefu. Kitendo cha kuondolewa madarakani kwa Mnangagwa kikapokelewa kwa shangwe na vijana wa ZANU-PF ambao wanapendekeza chama hicho kifanye mabadiliko ya kikatiba na kuruhusu Grace Mugabe achukue nafasi hiyo. Anayetuhumiwa kukivuruga chama kwa sasa ni mke wa Mugabe, Grace. Anaonekana anautaka urais kwa udi na uvumba, lakini kauli ya mkuu wa majeshi Jenerali Chiwenga ikazua taharuki miongoni mwa wananchi, na sasa hali imeanza kuwa tofauti.
Cannot and will never be rewritten. It was only done once by colonialists in the Berlin Treaty.
Taarifa kutoka ndani ya jiji la Harare zinabainisha kwamba kwa siku mbili sasa Rais Mugabe yupo katika kizuizi cha nyumbani na hakuna ambaye anaruhusiwa kuingia ama kutoka katika ikulu ya Harare.
Kinachonishangaza mimi, unagombana mtu hata hajaondoka.
Hatari.
Hatari. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema ni vyema utekelezaji wa sera ya viwanda ukawa ni wa nchi za Afrika Mashariki ili kuwezesha ukuaji wa viwanda kwa nchi hizo na kuwezesha uzalishaji wa malighafi kuwa ni wa ndani badala ya kutumia malighafi za nje kama ilivyo hivi sasa. Makamu wa Rais ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati akifungua kongamano la Baraza la Biashara kwa nchi za Afrika Mashariki. Tupate taarifa kamili.
Mkusanyiko huu umewakutanisha wafanyabiashara wawekezaji wa nchi za Afrika Mashariki na nje ya jumuiya hiyo kwa lengo la kujadili changamoto mbalimbali za kibiashara na namna ya kupiga hatua katika masuala ya kibiashara ili kukuza uchumi.
Sasa hivi tuna viwanda ambavyo vinazalisha, lakini tunaagiza malighafi kutoka nje. Sasa lazima tujitegemee ndani ya East Africa, ndani ya bloki yetu. Tanzania izalishe kwa ajili ya viwanda vya Kenya, Kenya izalishe viwanda vya Uganda, Uganda izalishe kwa hiyo. Kubwa jingine tuliloangalia upande wa kisiasa, tuna idadi kubwa ya watu, wengi ni vijana, hawana kazi. Tunaangalia East Africa Industrialization Policy inatengenezaje kazi kwa vijana wetu ili wote tuende pamoja.
Waziri wa mambo ya nje ya nchi Balozi Augustine Mahiga amesema mkutano huu umekuja wakati mwafaka katika kipindi hiki ambacho kumekuwa na changamoto katika baadhi ya maeneo ya kibiashara katika nchi hizi za Afrika Mashariki.
Sisi kama Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje tukishirikiana na Wizara ya Mifugo tumeshatayarisha maelezo, na nadhani hii itasaidia kwa wenzetu wa Kenya kutuelewa zaidi, na hasa huko mbele tunakokwenda tuweze kuelewa miko yake, fursa zake, tofauti zake, kwa sababu hili la ng'ombe, kuna ng'ombe ambao walirudishwa, alafu kulikuwa na tangazo baada ya siku kadhaa, wengine ikaonekana hawaeleweki ni ng'ombe wa nani. Basi ndio serikali kwa kufuata mujibu wa sheria ikachukua kama zile hatua za kupiga mnada. Lakini swala ambalo tuna hakika linaweza kujitokeza tena. Kama mnavyojua, ng'ombe wanaongezeka, binadamu wanaongezeka, maeneo ya malisho yanapungua, hata yale ambayo yapo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, tutaendelea kuwa na tatizo kama hili. Hata sisi wenyewe ndani ya nchi kuna migongano kati ya wakulima na wafugaji. Sasa swala hili hatuwezi kuliachia tu hivi hivi. Lazima kwanza tuelewe sheria zilizopo, tuone jinsi tunavyoweza kulikabili kwa pamoja.
When we get elections, there is some disturbance.
Tunapokuwa kwenye uchaguzi kuna mvurugano.
Since the Burundi elections, there has been some disturbances Burundi and Rwanda.
Wakati wa uchaguzi wa Burundi zilijitokeza tofauti kati ya Burundi na Rwanda.
So the flow of trade and
Kwa hiyo mfumo wa biashara unaathirika. Hivi karibuni kumekuwa na uchaguzi uliogubikwa na ghasia nchini Kenya.
recently we had elections in Kenya, later on in Rwanda.
Mfumo wa biashara kati ya ukanda wote wa kaskazini hadi Rwanda ukaathirika kabisa, na hatujui kinachoendelea na tuna hofu kuhusu hilo.
The flow of business completely along the northern corridor up to Rwanda know what is
Baadhi ya wajasiriamali wadogo katika kongamano hili wanasema suala la urasimu bado ni kikwazo kwao.
Mimi ni mjasiriamali, ni muuzaji, nanunua labda nauza, lakini still siwezi kupenya pia katika masoko makubwa kwa sababu vibali sina. Siwezi, wanakuja pia watu nje kama hivyo, lakini anataka aone nembo ya TFDA na vitu kama hivyo, hawezi kununua kwa sababu hakijathibitishwa. Lakini ukienda kule lazima uwe na leseni, uwe na TIN number, na ukienda kwenye TIN number unatakiwa uwe na mkataba wa jengo, ili upate kutoka pale, sijui tax clearance. Kwa mwanzaji na kwa mtaji mdogo inakuwa ngumu.
Hili ni kongamano la pili linalohusisha wafanyabiashara na wajasiriamali wa nchi za Afrika Mashariki na linatarajiwa kuhitimishwa Novemba 16.
Wafanyakazi wa kiwanda cha kutengeneza nguo cha 21st Century kitengo cha useketaji wameendelea na mgomo wa kazi leo mara baada ya kutopata majibu kuhusiana na malalamiko yao ya awali, ikiwemo kuondolewa kwa msimamizi wa kitengo hicho na ongezeko la mshahara. Msimamo wa wafanyakazi hao umekifanya kitengo hicho cha useketaji chenye zaidi ya wafanyakazi 500 kutowasha mitambo kwa kuwa wanahitaji mkuu wa kitengo hicho aondolewe, kwani amekuwa si rafiki, huku pia wakilalamikia mazingira ya kazi wanayoifanya kiwandani hapo. Robert Mayungu anafafanua zaidi.
Ni hivi karibuni wafanyakazi hawa wa kiwanda cha 21st Century cha Kutengeneza nguo katika kitengo cha ushonaji waligoma, na madai yao makubwa ilikuwa ni kucheleweshwa kwa mshahara, lakini pia liliibuka jambo jingine la kumkataa kiongozi wa kitengo hicho ambaye anafahamika kwa jina la Krishna. Na leo hii wameendelea kusisitiza kwamba hawatorudi kazini mpaka kiongozi huyu aondolewe, kwani amekuwa sio rafiki na kazi wanaoifanya.
Tumtaki manager kutokana na jinsi ambavyo anatufanyia humu ndani, sawa? Kulingana kwanza, masaa yetu overtime yanakatwa pasipo kujua sisi.
Kinachochangia na mgomo huu, kwa mfano kama upande wa sisi wanawake, unakuta mjamzito. Sasa sijajua meneja yetu anakuwa anahitaji watu wasizae au la. Unakuta mtu ni mjamzito, labda miezi ya mwishoni anaweza kaenda kuomba labda aingie hata day tupo, meneja anakataa. Iliwahi kutokea, aliombaga aende maternity, napo meneja akakataa. Alivyokataa mpaka huyu dada kuna siku ametoka hapa anaanza kuumwa katika ile kwenda kujifungua, akaja akafia hadi hospitali. Na hapo hamna chochote kilichotoka wala lambilambi wala nini.
Kazini asilimia kubwa mawiva tuna mashine tatu nne za vitambaa viwili mpaka vitatu, lakini kazi ambayo tunaifanya ni kubwa sana kulinganisha na mshahara ambao tunapewa. Unajikuta kama mimi nazalisha kila mashine moja mita zaidi ya 120, lakini mshahara ambao napewa ni 115,000, 117,000. Hasa nashindwa kuelewa kwa sababu kazi ambayo ninayoifanya mimi ni kubwa zaidi.
Kutokana na malalamiko ya wafanyakazi hawa, je, uongozi wa kiwanda hiki una yapi ya kusema?
Vitu vyote ambaye vilitokea katika kikao iliyosababisha strike wiki iliyopita tumejadili na tumejitahidi kuweka right, ila kuna bado one more issue ambaye tunaitekeleza, ambaye ni issue dhidi ya malalamiko kuhusu manager wao, na hiyo ndio kikao ambaye tunaingia sasa hivi.
Ni kikao ambacho wafanyakazi pamoja na uongozi wametoka nje kwa ajili ya kuwapa majumuisho ya kile ambacho walikuwa wakikilalamikia kwa muda mrefu, ingawa majibu hayakuwafurahisha wengi. Kutoka hapa kiwanda cha 21st Century Morogoro, Robert Mayungu, Azam News.
Nchini Uganda ni wiki moja sasa imetimia tangu madaktari nchini humo walipoamua kugoma wakiitaka serikali waongezee mishahara na kuboresha mazingira ya kazi. Idadi ya watu ambao wamefariki dunia katika muda huo kwa kukosa matibabu haijajulikana, lakini kuna hofu wanaofariki dunia katika hali hii wanaongezeka siku hadi siku. Madaktari wanataka walipwe kati ya shilingi milioni 7 na 9 kutoka 900,000, lakini serikali inasema haina pesa na imeonya wasiorudi kazini huenda wakafungwa. Mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Kasim Kaira anaungana na zaidi na mgomo huu.
Harakati za kunusuru maisha ya mtoto aliyegongwa na gari.
Naye kati alabika nga omwana wange afudde.
Mama yake amejawa na hofu, kwani anaambiwa hakuna daktari wa kumhudumia mtoto wake. Anashauriwa akimbilie kituo kingine cha afya. Alisaidiwa na msamaria mwema kufika hapa, na hivyo safari yoyote kutoka hapa lazima ajijue. Bodaboda karibu. Tunaambiwa baadaye mtoto huyu alifariki. Mama huyu ameamua kuondoka hospitali baada ya kukosa matibabu kwa mtoto wake anayeugua figo. Kila Jumanne inakuwa aje hospitalini. Leo ameshauriwa aende kwenye kliniki binafsi. Mtoto anaonyesha kuwa katika maumivu makali. Mama huyu ana wiki amejifungua. Alikuwa arudi kwa ukaguzi wa dharura. Hakuna daktari, na kinachomhimili sasa ni mapenzi ya mumewe. Hawa ni wachache katika maelfu ya waathirika wa mgomo huu. Hospitali nyingi vitanda vimeachwa vikavu, kwani kukaa tu bila matibabu haisaidii. Hospitali moja kubwa hapa Kampala, nimeambiwa kati ya watu 5 na 10 wanafariki kila siku tangu mgomo kuanza, wengi wakiwa majeruhi wa ajali ambao hufia mlangoni. Wagonjwa wengi wanakimbilia hospitali hizi kwani gharama ya kuelekea zile za ubinafsi ni kubwa sana. Madaktari wanasema wanalipwa fedha ndogo sana ukilinganisha na majukumu yao, na mazingira ya kazi hayaendani na fani waliosomea au wenzao walionao nje ya sekta hii. Mfano, kuna madaktari wanaolipwa 900,000 sawa na dola 250 kila mwezi. Linganisha hizi na dereva wa mamlaka ya mji wa Kampala anayelipwa milioni 8 sawa na dola 2,000.
By the intern doctors.
Tulipata mama mjamzito kutoka kituo kingine cha afya.
That hey, we have a mother referral from another health center with a ruptured uterus.
Niliitwa kumsaidia kama dharura.
I go in trying to save her.
Umeme ulikatika, Jenereta lilikuwa halina mafuta.
Power blackouts.
Tulilazimika kujipigapiga mfukoni kununua mafuta nikijaribu kunusuru maisha ya mama huyu.
Generator delays to start because sometimes there's no fuel. They have to mobilize for fuel. So I go in trying to save this mother.
Tayari alikuwa ndani ya bwawa la damu. Nilijikuta katika wasiwasi huo.
Everywhere is a pool of blood.
Na huyu mama ana virusi vinavyosababisha ukimwi, na hivi tunavyozungumza tayari nimeanza kutumia dawa za ARV.
I ended up pricking myself. This mother is HIV positive. Right now, as I speak, I'm taking ARVs and I'm taking them on an empty stomach.
Sijalipwa kwa miezi miwili sasa.
I've not got salary for 2 months.
Angalia mazingira tunayofanyia kazi zetu.
Look at the kind of conditions we are working in.
Niko hapa nje ya hospitali ya Kiruddu, nje kidogo ya mji wa Kampala. Naambiwa na wakazi wa eneo hili kwamba takriban watu kati ya 5 na 10 wanafariki kila siku, wengi wao wakifia hata kwenye upango badala ya kuingizwa hospitalini kwa sababu ya mgomo wa madaktari. Lakini sio madaktari tu ambao wako katika mgomo. Kumekuwa na maandamano ama migomo ya hivi karibuni ya walimu wa vyuo vikuu, wengine pia wanasheria ama waendesha mashtaka katika mahakama, waendesha mashtaka wa serikali ambao wamesimamisha takriban kesi 800 ambazo sasa haziwezi kusikizwa katika mahakama kila wiki kutokana na mgomo huu. Serikali imewaamuru madaktari kurudia kazini haraka, la sivyo wanatishiwa hata kifungo. Hiyo madaktari wamekataa kamwe mbele ya Waziri Mkuu Dr. Ruhakana Rugunda, wakisema laana za kuku hazimshiki tai. Rais Museveni atawakutana viongozi wao Ijumaa tarehe 17 Novemba na matumainio ni kuwa mwafaka utafikiwa. Hatujui mwisho wa mgomo huu utakuwa lini, kwani mpaka mkutano na rais ufanyike hatutoweza kujua. Kilicho dhahiri ni kwamba watu wa kawaida wanaumia mpaka mgomo utakapositishwa. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.